Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumatatu ya juma la sita la Pasaka mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa leo ni kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu atokaye kwa Baba na Mwana. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 aya 26 hadi sura ya 16 aya ya 4. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Maneno haya nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja muyakumbuke ya kuwa mimi niliwaambia. Neno la Bwana. Yesu baada ya kumaliza utume wake alipaa kwenda mbinguni, lakini kabla hajaenda kwa Baba aliwaahidia mitume wake Roho Mtakatifu kwamba atawashukia mitume ili kazi ya ukombozi iendelee. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Rejea Injili ya Yohane sura 15 aya 26. Yesu alijua kwamba ulimwenguni humu kuna chuki, makwazo na changamoto mbalimbali. Ndiyo maana akawaambia wanafunzi wake kwamba wasifadhaike mioyoni mwao, kwa sababu wao sio wa ulimwengu huu, na anasema wangekuwa ni wa ulimwengu huu, ulimwengu ungewapenda, lakini kwa vile si wa ulimwengu huu, basi ulimwengu utawachukia. Rejea Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 19 hadi ya 20. Ndugu zangu katika Kristo Bwana, Yesu anawaahidia mitume wake waweze kumshuhudia na kuhubiri yale aliyofundisha duniani pale yeye atakapoondoka katika ulimwengu huu. Hata hivyo, anawahakikishia kwamba hatawaacha peke yao, atawatumia Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana, Roho wa kweli ambaye anamshuhudia Kristo kuwa ni ukweli na uzima. Kwa uwepo wa Roho Mtakatifu, mitume waliweza kumshuhudia Kristo kote ulimwenguni na kupeleka ujumbe wa ukombozi wa Yesu Kristo. Haimaanishi kwamba hawatapata magumu na mateso au kifo katika kumshuhudia Kristo, bali watu wa ulimwengu huu watawatenda hayo kwa sababu hawakumjua Baba wala Kristo. Rejea Injili ya Yohane sura 16 aya ya 3. Wapendwa taifa la Mungu, tumechaguliwa na kufanywa wana wa Mungu kwa njia ya ubatizo. Hivyo sisi si watu wa ulimwengu huu. Sisi ni watoto wateule wa urithi wa ufalme wa Mungu. Sisi tunatakiwa kuishi kama watoto wa Mungu na kumshuhudia Mungu katika matendo yetu. Hatutakiwi kujifungamanisha na mambo ya ulimwengu huu, bali tunatakiwa kujifungamanisha na maisha ya ufalme wa mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, mitume walipokuwa wanafanya utume, sio kwamba walikubaliwa na watu wote. Wengine waliwachukia kwa sababu walikuwa wameshikamana na mambo ya kidunia. Na ndiyo maana Yesu anawaambia kwamba ulimwengu utawachukia kwa sababu wao si wa ulimwengu huu, na amewachagua ili waweze kuhubiri Injili ya Bwana duniani kote, wakiwabatiza watu na kuwafanya wafuasi wa Mungu. Rejea Injili ya Mathayo sura 28 aya 19 hadi 20. Ndugu zangu, tukiwa katika kipindi hiki cha Pasaka, tumombe Kristo mfufuka Atuangazie mwanga kwa njia ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuishi kwa upendo, umoja na amani. Na pia tuweze kuishi imani yetu bila kuogopa vitisho vya ulimwengu huu na kumshuhudia Kristo mfufuka kwa ujasiri mkubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Frateli Philemon Kingu kutoka Jimbo Katoliki Singida, mwaka wa pili wa masomo ya teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.